Karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuelekeza namna ya kupata free Litecoins. Namna ya kupata free Litecoins. Kwa hiyo naomba unisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna ya kupata hizo free Litecoins. Website nitaiweka kwenye description, utaitumia kuingia kwenye hii website au kwenye hii platform. Kwa hiyo cha muhimu ni kufuata maelekezo mwanzo mpaka mwisho namna nitakavyoelekeza. Bila kupoteza muda, nitaonyesha namna ya kutengeneza hizo free Litecoins. Kwa hiyo ukishafungua akaunti yako itafunguka like this. Ushafahamiana, itafunguka kama hivi. Then utakachokifanya wewe utaingia hapa juu kwenye hizo option. Then ukishafungua hapo utaingia, utaona vitu mbalimbali vya kukutengenezea wewe kipato vimeandikwa hapa N. Hizi ndo N list. Kwa kupitia leaderboard, kupitia challenges, hiyo daily rewards, faucet, hizo offer walls, zote zitakusaidia wewe kujiingizia kipato. Kwa mfano, tuanze na hii faucet. Tuanze na hii faucet. Kwa hiyo utaklik hapo. Ukisha kliki hapo utaona imekuandikia ready to claim. Hii yenyewe utakuwa una claim coin zako baada ya kila dakika 5. Kama una nafasi, kila baada ya dakika 5 utakuwa unaingia una claim coins. Kwa utashuka chini, utashuka chini, then utajaza hapa palipoandikwa solve captcha. Kwa utarudia haya nani hizi herufi na namba ambazo zimeandikwa hapa. Kwa mfano hapo kuna Q, kuna R capital letter, kuna capital letter M na kuna M tena. Ukishamaliza hapo utabonyeza hapo walipoandikwa I'm a human. Hii ni kujua kwamba ni robot au sio robot. Kwa uta click hapo kwenye kibox, then ukisha click hapo itakuletea maelekezo, lakini pia unaweza ukaskip, unaona, au ukachagua flowers. Amekwambia chagua flowers, utakuwa unasoma hapa, amekwambia please click each image containing a flower. Kwa hiyo kila picha ambayo inaua utaiwekea tiki, yani utaiselect, utaichagua. Then baada ya hapo utabonyeza hapa palipoandikwa next. Ukishabonyeza palipoandikwa next, watakwambia tena chagua picha yenye flower. Kwa utachagua hii flower, flower, flower. Sisi tunafahamiana eh? Utachagua flower, flower, flower. Kisha utaklik hapo chini palipoandikwa verify. Utaklik hapo palipoandikwa verify. Ukisha click verify, utaona hapo imetokea tiki. Baada ya kutokea tiki, then utakliki hapo chini palipoandikwa submit captcha. Hapo chini palipoandikwa submit captcha. Kwa uta click submit captcha, utaona hapo imekuandikia success, umereceive 10 coins, na utaingia tena baada ya dakika 5. Unaona, itaanza kuhesabu hapa. Kwa hiyo baada ya dakika 5 utarudi tena kukusanya coin zako. Zikifika coin 500 unaweza kufanya withdraw kwenda kwenye faucet account. Okay, ndio ni njia ya kwanza. Utarudi tena kwenye njia nyingine. Sasa tena tukaangalie PTC, namna kupata pesa kwenye PTC. Kwa uta click PTC. Aha. Kwa kirefu chake ni paid to click. Umeshanielewa? Kwa utaona kuna matangazo mbalimbali hapa. Utachagua labda tangazo moja, utaklik hapa palipoandikwa visit site, utapata 15 coins, lakini pia utatumia sekunde 10 kwenye hilo tangazo, then ndo utaqualify kupata hizo coin 15. Kwa uta click hapa palipoandikwa visit site, tunafahamiana eh? Yeah, utakaa kwenye hili tangazo ndani ya sekunde 10. Baada ya sekunde 10 kuisha, unaweza ukarudi na ukapewa hizo coins. Kwa hiyo ni njia nyingine ya kujiingizia wewe coins kwenye akaunti yako. Zikifika coins 500 ndo minimum Unaweza ukafanya withdraw kwa kupitia coin yoyote ambayo wewe unahitaji, lakini leo tutaonyesha withdraw kupitia Litecoin. Sio ushafahamiana? Kwa utarudi tu nyuma, then uta click hapa palipoandikwa I'm a human, uta click hapo, then ukisha click hapo utafata maelekezo. Kwa hiyo hii ni njia nyingine, njia zipo nyingi za kukutengenezea wewe coins. Kwa hiyo uta select flowers, uta select flower, then uta verify, then uta click verify. Utaona hapo you have received 15 coins. You have received 15 coins. Yeah. Hiyo ni njia nyingine ya kutengeneza income. Then utarudi tena kwenye option. Njia nyingine ya kutengenezea income ni short link, lakini kuna ku read articles. Kwa sisi tuta read articles. Utaingia hapo, then his articles, wewe uta gain income for only 60 second or 1 minute, si ndio? Yeah, kwa hiyo hapo utapokea 20 coins baada ya muda huo kukamilika. Kwa hiyo cha kufanya utabonyeza hapa palipoandikwa read. Uta click read. Kisha click read itaanza kuhesabu hapo juu palipoandikwa counting. Sisi tunaona hapo palipoandikwa counting. Itasema 54, 53, 52, 51 mpaka 0, then utaweza kuclaim coin zako. Sisi tunafahamiana. Wale ambao wanahitaji kusoma soma pia wanaweza wakapitia mwanzo mpaka mwisho ya kupata idea ya vitu mbalimbali kuhusiana na cryptos au blockchain technology. Sisi tunafahamiana eh? Ya, kwa hiyo itasoma hiyo 30 seconds itakwenda mpaka 0. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo utasubiri mpaka hizo 60 seconds zitakapoisha, then itakuelekeza namna ya kuclaim coin zako. Yeah. Kwa hiyo itaenda 12, 11 mpaka itakapofika moja. Yeah. Kwa cha msingi ni kufuata maelekezo, then unafanya withdraw ukishafikisha minimum. Hapa wanatuambia to scroll down and complete captcha. Kwa uta scroll down, utashuka chini, utashuka chini, utashuka chini, utashuka chini. Hapa uta click I'm a human. Kisha click I'm a human, utathibitisha kwamba wewe si robot kwa kufuata maelekezo. Kwa uta click tu hapo I'm a human. Then utasubiri itafunguka hapo hiyo captcha, watakwambia select flower, uta select flower kama wanavyokuelekeza hapa, select a flower, uta click verify, then uta click hapo kwenye verify, utaona hapo success 20 coins. Sisi tunafahamiana, tupige okay. Mpaka hapo tumeelewana. Tunaona hapa tushaingiza 461 coins. Zikifika 500 coins we can withdraw. Haya, njia nyingine ya kutengeneza income ni hapa kwenye daily reward. Hapo kwenye daily reward, kila siku una uwezo wa kupewa wa kuclaim coin ambazo zimeandikwa hapo. Kwa hiyo uta click hapa palipoandikwa claim. Sisi tunafahamiana, uta click hapo kwenye claim, utaona hapo success, you have claimed today's reward, come back tomorrow to claim more. Kwa kila siku utakuwa unaingia hapo kwa ajili ya kupata hizo coins. Tunafahamiana, eh? Kwa uta click okay. Kesho pia utaingia utapokea 50, 60 na kuendelea. Sisi tunafahamiana, zishafika 496. Njia nyingine Njia nyingine ya kutengeneza income, utaingia tena kwenye option, then kuna hii sehemu imeandikwa challenges. Kuna hii sehemu imeandikwa challenges. Kwa uta click hapo kwenye challenges, then kama utakuwa umefikisha 10 PTC utaweza kupata coin 50. Kwa uta click tu hapo kwenye claim. Sisi tunafahamiana, uta click hapo kwenye claim, then watakupa coin 50. Sisi tunaona hapo, zimeongezeka, zimekuwa 546. Sisi tunafahamiana, yeah. Pia challenge nyingine, ukitengeneza ukiclaim zile faucet za dakika tano tano zikawa 30 utapata coin 100 free. Kwa ni bonus pia. Ukinani linki 10 pia utapewa coins 500 na kuendelea. Sisi tunafahamiana eh? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kutengeneza coins kwenye hii website au hii platform. Haya, sasa twende kwenye namna ya kufanya withdraw. Uta click hapo palipoandikwa withdraw, hapo palipoandikwa withdraw, to click withdraw, then either select withdraw your FaucetPay or your C wallet, PE or direct to your wallet. Sisi tunafahamiana eh? Kwa sisi tutachagua faucet, tutachagua coin hapa. Hapo utachagua coin. Sisi tutachagua Litecoin kama tulivyosema mwanzoni. Utaandika email yako ya faucet hapo, utaandika amount, balance yetu sisi ni 546, utaiandika hapo, kisha uta click withdraw. Uta click hapo palipoandikwa withdraw. Unaona, kwa tumefanikiwa kufanya withdraw. Uta click OK. Yeah. Utaona hapo currency completely itakuwa itaingia kwenye akaunti yako muda huo huo. Kwa hivyo ndo namna ya kufanya withdraw na namna ya kutengeneza coins. Okay, kitu kingine unaweza ukafanya invitation. Hii itakusaidia wewe kujiongezea coins ambazo utakuwa unazi earn, na hii ndo njia kubwa ya kutengeneza coin nyingi kwa wakati mfupi. For example, utaingia hapo kwenye referral, then utacopy link yako hapa. Ukisha copy link yako hapa, utashare kwa marafiki, then utakuwa unatengeneza 10% ya coin ambazo wana earn kila siku. Kwa hiyo imagine wanatengeneza coin 100,000, utapata asilimia 10 ya 100,000 ambayo ni coin 10,000. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kutengeneza pesa nyingi zaidi. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho. Kwa yoyote atakayekuwa na swali atanicheki, lakini pia cha msingi hakikisha una subscribe channel yetu ili kuweza kupata michongo mingine mingi ambayo tutakuwa tunaiposti kila wakati. Asanteni kwa kunisikiliza.